Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, mimi ni Nela Shomari na hii ni Global Sport. Mwanariadha Mtanzania Alphonce Simbu ameng'ara katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayoendelea Birmingham nchini Uingereza na kushinda nafasi ya pili katika mbio za marathon. Simbu ameshinda medali ya fedha kwenye mbio za kilomita 42 zilizofanyika leo Julai 30, akitanguliwa na Mganda Victor Kiplangat aliyeshinda medali ya dhahabu, huku Kenya ikimaliza katika nafasi ya tatu. Wanariadha wengine wa marathon kutoka Tanzania waliotupa karata zao leo ni pamoja na Hamisi Misai, Jacqueline Sakilu na Failuna Matanga. Kwenye michezo hiyo Tanzania inawakilishwa na wanariadha 9, mabondia watatu, wachezaji judo wawili, waogeleaji wawili na mnyanyua vitu vizito kwa walemavu mmoja. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online. Pia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Is Liam Adams of Australia. There he is. Is he going to run out of road? The long-term leader. He's absolutely giving it all he's got. Kitai has got no more gears left on his bike, but he's celebrating. He can see the line. Adams can see him. So it is going to be a bronze for the man that was only added to the team 7 days ago. Kitai takes bronze.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bumper za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692498295 au 0694 555 484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.